Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Usikum wa usi nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun, haythu qala Allah inna lilmuttaqina mafaza. Ndugu zangu wapenzi wasikilizaji, leo insha Allah ningependa tukumbushane kuhusiana na kitabu cha Allah kitakatifu Al-Qur'an. Ma huwa Al-Qur'an? Qur'ani ni nini ndugu yangu? Qur'an huwa kitabullah alladhi unzila fihi fi lailatul qadr. Qur'ani ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ambacho kimeteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tena katika usiku wa Lailatul Qadr. Ndugu yangu, Qur'ani ina fadhila kubwa. Qur'ani ina faida na ina mambo mengi ambayo hata tukiamua kuyaelezea hatuwezi tukayamaliza. Na Qur'ani ndio kitabu cha kipekee kisichokuwa na shaka, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, dhalika alkitabu la raiba fihi, hiki ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake. Alafu ndugu yangu, kitabu kama hicho ni kitabu ambacho unapokisoma hakikuachi hivi hivi, bali kitakuacha na ajir kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kinakupa malipo yake. Kila harf unayoisoma ndani ya hicho kitabu ambacho ni Qur'an, unakuwa ni mwenye kulipa. Ndipo pale Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akasema, yoyote mwenye kusoma Qur'ani basi hulipwa kutokamana na harf anazozisoma. Akataka kubainisha zaidi akasema, man qaraa alif lam mim, akasema kwamba kila atakayesoma alif lam mim atakuwa ni mwenye kulipa. Na akabainisha kwa sema, simaanishi kwamba alif lam mim harf, la, akasema kwamba alif harfun wa lamun harf wa mimun harf, ina maana hizo ni herufi tatu na malipo yake ni 30, yani unapata jaza 30 kwa kila herufi moja unapata thawabu 10. Kwa hivyo ndugu yangu, unaposoma Qur'ani ukakithirisha, basi malipo yako ndio yanazidi kuwa makubwa zaidi. Ukisoma nusu juzuu, ukisoma juzu moja, ukisoma robo, piga hesabu, kila harfu moja iko na thawabu 10. Ukiwa umesoma robo au nusu au juzu nzima, uko na thawabu ngapi? Thani shay, Qur'an ni kitabu ambacho kinawapoza watu. Yani ukiwa na maradhi, ukiwa na husda, ukiwa na umesibiwa na sheitani, majini nini, Qur'ani ni shifaa kwa waumini. Wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa. Unaona, Allah subhanahu wa ta'ala amekiteremsha kitabu hicho ikawa ni shifaa pia kwa waumini. Kwa hivyo ndugu yangu, kama tunavyoambiana kwamba Qur'ani ina fadhila nyingi zisizohesabika na neema kathir minha ni hizo tulizozitaja hapo. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, insha Allah tukimbilie fadhila kama hizi na tukimbilie malipo kama haya. Kama unavyokuwa na hirs ya kufanya biashara na ukataka faida na ukataka mazao, basi kuwa na hirs pia ya kuisoma Qur'an na kutaka malipo zaidi na zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika kukithirisha kukisoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukifanyia tadabbur na kukifundisha pia na kuelewa maana yake kiundani, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kukulipa. Wa ila huna antahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie saumu zetu ziwe ni makbul.